Ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko naye anaitwa King of Shrap, anaitwa Bwana Boutross. Karibu sana bro.
Hello, shukran tena sana bro.
Aha, good to see you bwana.
Yeah. Nice to see you too manze.
Aha, Boutross.
First time kwa hapa manze.
Oh, by the way, hujaikuwa hapa?
Sijaipiga Sijai.
Kuja Radio Maisha.
Hajaipatana pia?
Sijai. First time, first time.
Oh.
First time for kila kitu. Yeah.
Basi mimi nakuona ukai mgeni ama ni venye mimi ni fan pia. Unajua mimi ni shabiki, so labda ile kukuona kwenye mitandao, kwenye mziki inakuwa uko familiar zaidi.
Yeah. But yes sir. Manze nashukuru bro.
Alizokoje lakini?
Niko salama, nasema tu thanks kwa kila kitu ina happen, but niko fiti na nashukuru.
Boutross Munene, yaani majina yako kamili.
Yes. Kwa birth certificate na bado kwa ID, Boutross Munene.
Ukaamua kwenda nalo hivyo kwenye usanii pia.
Hivyo tu. Sasa kama madhali alinipatia jina fiti na shine hivyo, silibidi tu niende tu na
Au kuanzaga labda na jina lingine ndio ukaja kusema acha nisi kwenye Boutross.
Nilijita Tros, kuna time nilijita Tros like kata bu and then ibaki tu na Tros.
Aha. Aha.
Sasa hiyo nilikuwa jita Tros nikiwa young na alafu nikaona tu acha tu nijiite the full name, so hence Boutross ikarudi tu.
Aha. Aha. Hiyo time tunaongelea miaka ngapi nyuma labda kama unakumbuka?
Tunasema ka 7, miaka 7 hivi, 6.
Kwa yule ambaye labda anakusikia leo Boutross, ume muda gani saizi kwenye game?
Yeah. Next year tukimaliza next year nitakuwa 10 years sasa.
Oh.
Yeah.
Kwa umeshapiga decade yako kwenye mchezo.
Nimepiga decade yangu kutoka kuhustle the first days nini to time ikashika and then yeah, imekuwa minute.
Aha. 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 Imekuwaje 10 years?
Oh, so unajua tu tumekuwa na milima na mabonde, but sahi at least tunaweza zipita tu virahisi.
Yeah.
Yeah, siwezi ongelea about a lot yenye imehappen, but unajua kuna mabanda bado kuna fiti, but fiti zimehappen zikasurpass hizo zingine, so say at least tunaona ilikuwa worth it. Yeah.
Inabidi tuongelee fiti.
Yeah.
Kabla uje kuingia kwenye mziki, Boutross alikuwa anafanya nini?
Kabla niingilie mziki nilikuwa nacheza ball.
Yeah. Oh, futa.
Yeah, nilikuwa badman.
Hey. Kabisa. Namba ngapi?
Number 2.
Namba 2.
Yeah, nilikuwa right back mbaya sana.
Uko pale nyuma pale. Defense.
Yes.
Alafu ani ulikuwa ni kitu ambacho pia unataka kukipursue ama ilikuwa tu ani ile kujibamba?
Alafu yes, nilikuwa nimefanya crazy sana because hata nilikuwa tuliingia hadi division 1, tulifika mwisho. Alafu sasa tukaona tulikuwa tunajitanga superstar, tulikuwa tunajitangaje?
Timu gani hiyo kwani?
Najua 10 years ago ni quite a minute.
Yeah.
But ilikuwa Coach Bob, alafu tulikuwa tunachezeaga unachiki pale Lang'ata, pale NHC, pale wamechimba kitambo, kulikuwa na ilikuwa ni ground hapo before ikuwe sasa hiyo expressway.
2014 hapo ndo tunaongelea. Aha. Aha.
Hapo ndio field tulikuwa tuna train hapo before sasa ibomoe sasa.
Oh. Aha.
So I don't know, music ilikuja, alafu the first time ukapata do, unaelewa ile unalipwa taka ni dogo, ilikuwa si ati domo, ilikuwa kama tao 5 hivi, tao 3, unaelewa. Sasa unaanza kuona aya, kumbe inaweza.
Aha.
Yeah, so from that day music can corrupt tu na ikani.
Hivi sema mara kwanza kabisa unajua Boutross anaweza kuimba, Boutross anaweza fanya music, ilikuwaje kwaje kama unakumbuka?
Yeah. Yeah, the first time naweza kumbuka ilikuwa show kani. Tulikuwa nilipelekwa kama freestyle, ilikuwa battle.
Omo kulia Lang'ata.
Yeah. Mi nimelelewa pale High Rise, pale Mbagathi.
Aha. Oh, Iris, aha.
Yeah, so ni just almost like the same place.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaishia, tukapelekwa, alafu najua mimi nilikuwa kijana mdogo sasa, I think nilikuwa 12 years, nilikuwa kama class 6, nakumbuka hiyo time vizuri. Nikaenda, nikaperform mbaya huko, nikashinda, nikapata hiyo prize money, ilikuwa kama mara ya kwanza.
Hiyo ndio mara ya kwanza. Aha.
Alafu sasa unajua watu walikuwa wanapiga nduru nini saa, I don't know, adrenaline hapo ilinishika, alafu nikajiambia ai, hapo ndo place yenye mimi nafaa.
Hii ndio yenyewe.
Hiyo ndo kitu yangu.
Aha.
So kutoka hapo ikakuwa ni just a hobby. Years later, ikakuja circumstances zika lead to kutafuta kitu yenye itaniwekea food kwa tumbo.
Aha.
So vizuri tu music ilikuwa tu hapo na ilikuwa inaanza ku make sense at that time.
Yeah.
So yeah, nikaipursue.
At that time pia, lakini ukiongelea music pia haikuwa pia atu rahisi sana mtu kupenya.
Haikuwa.
So kwako kitu gani kilikufanya yani ukasema kuwa sawa hata kama ni ugumu lakini nitaifanya tu bado?
Kwa kizungu nasemanga the fruits of your labor will make you an addict. Unaelewa? Mara ya kwanza ukionja hiyo matunda yenye itakufanya utake kulima tena na tena.
Uko ushaanza kula kula.
So mi mara ya kwanza nilipata hiyo nikaamua tu niende hivyo.
Yeah.
Nilijua itakuwa ngumu lakini ingekuwa rahisi kila mtu angefanya.
Yeah. Yeah, true. Umekuja na inaitwa Shrap music.
Yes.
Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa umeintroduce hii genre ya muziki.
Yeah. Yeah.
Ilitokea wapi haswa? Alafu kwa yule mtu ambaye haelewi, Shrap ni Sheng?
Yeah. Sheng rap and popular music.
Aha.
Yeah.
Hii ilitokea wapi? Idea nzima.
Sasa niyo ni miaka kitambo.
Kwa nini ni lini Shrap?
Yeah. Kitambo sana, like 5 years, 5, 6 years before hata corona, I think 2017 huko, 2017, 2016. Conglomerate yetu, affiliates, akina Jovi Job, shout out akina Jovi Job. Tulikuwa a bunch of boys, tulikuwa kwanza sasa tunapenda kutrap sana. Alafu bado the other side type of music, yes, lakini iko gonna dominate more than the trap, hence the yeah story ilianza like this hiyo wakati. So tulikuwa tunataka kitu yenye sisi tunaweza stand behind, kitu yenye sisi tunaweza jiitanga, unaelewa? Kwa sababu hiyo time sisi tulikuwa tunaimba tu na sheng. Na sheng yetu sasa kwa naelewa watu wengi kwanza hiyo time peers wetu. So tukaona lazima tukuwe na kitu yenye
Lakini ilikuwa ni sheng ya kawaida tu, si ya saizi imekuja lombotovu, mambo mengi.
sasa ilikuwa yetu ya hiyo time, lakini ilikuwa konki hivyo.
Hiyo time.
Sasa lakini tulikuwa tuna need kitu yenye mtu akitu associate nayo anaweza sema ni juu watu kila mtu alikuwa tutatrapa.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunataka kuitwa kama sawa state na sisi ni wasawa huku mtaani. So out of hiyo mambo tu yote tukaamua tu sisi tunapenda hiyo ndio kitu imetulead nayo sisi wote, tu just tu bora tu nifanya na Kiswahili na Sheng ni shrap. So tukageuza tu hivyo tu just tukacoin hiyo phrase the Sheng rap and popular music, alafu shrap ikakuwa tu hivyo.
Yeah.
So matrappers wetu na wenye wanafanya the Angelas tukakuanda hiyo bana.
Na ikaenda hivyo. So hivi ushajipata unaweza mziki mwingine kando na shrap, ama wewe unataka mziki ambao unautoa tu unabaki kwa shrap?
Nimefanya collab mingi enough kutoa hiyo ideology ikuwe neza move anywhere, lakini bado shrap iko diverse in a way, inaweza kuwa na Angela na bado inaweza kuwa na yeye. So naona tuko na at least tuko blessed enough tunaweza kuwa na more than two genres, more than two subgenres under one genre. So yeah.
Yeah. Safi. Hii inaitwa Misbehave ambayo tumetoka kuisikia Boutross.
Yeah.
Mojawapo ya kazi zako ambazo pia zikuja zikaenda sana ilikuwa ni Angie.
Yeah.
Angie ilikuja ikakuwa kubwa sana.
Ilikuja kwa bigi bro.
Wewe mwenyewe uko unatarajia wakati mna record, labda kama unakumbuka kwanza kidogo.
Rhyme.
Hem, turudishe nyuma tu. Unakumbuka vitu gani wakati unatayarisha Angie?
Nakumbuka karibu kila kitu ya hiyo siku.
Hem, tupatie story kidogo, naomba tafadhali.
Hiyo day tulikuwa tunafaa kuwa na umsanii wa South Africa anaitwa, what do you call him? Nimesahau jina yake tena. Anaitwa nani?
Msanii mkubwa lakini.
Wa Amapiano. So alikuwa anafaa kuja tufanye session, tulikuwa tunafaa kuwa na recording session that night. Lakini sasa alikuwa si traffic around 6, akatuambia watakuwa late, watafika around saa 3. Already tuko studio nini? Tukajiambia hii ni time mob, hatuwezi waste tu hivi. Play some couple of beats tusikize ngoma itendaje, leo tunaweza angusha ngoma.
Yeah.
Beats ka play, ka play, alafu tukafika kwa beat ya Angela. Hey! Tukaanza tu ku freestyle tu. Hapo tu kimchezo mchezo nikafanya hiyo part ile I know you like teasing, I know you like freaking, lakini sasa nilifanya in a different manner, not in that manner.
Yeah.
Alafu sasa Juiceman akasema hiyo Angie, Angie, badi. Tukiwa hapo tu tukasema tu there's no way. Tukasema acha lazima turekodi hiyo, tusipoteze hiyo idea. Tulirekodi hiyo hook hivi.
Kwa hivyo ilikuwa ni freestyle ile. Hakuna seti mko kuna kuandikwa ama kujitayarisha chochote, ni hapo kwa hapo.
Hivyo tu. Nothing. Hivyo tu venye tu ilienda. Tukaget hook hivyo. Alafu sasa hapo ndo tukaandika verses mbio mbio. Shwa. Alafu same same day, so those 2 hours, 3 hours, by the time walikuwa narudi.
Same same day.
The day tulijua hiyo ngoma ni hit, tuko na marafiki wetu ni si wale watu wa kucheka. Unaelewa wachekagi sana. Hiyo day walikuwa ndio wana dance. Hapo ndo tulijua hii, itaenda hii, ishaisha, tushawahi.
Imeenda. Mlikuwa mshajua ni hit kabla hata muitoe, lakini.
Kabla tuitoe tulikuwa tushajua hiyo itakuwa hit.
Kwa hivyo ile mnakuja studio unasikilizisha wasee, unaona hawa wanabanjuka na wabanjukagi.
Kila msee, kila mtu una play anataka kusikia tena. Manze, nikajua hapa bas, this one tuko nayo, tuko nayo.
Hii.
So yeah, that's how it happened.
Ikuja ikaenda. Mafanikio gani unaweza ongelea kutokana na ngoma ya Angie?
I mean,
Licha ya hiyo kuwa hit kuwa kubwa.
milango ilifungua ni life changing kwangu, especially kwa career side. Alafu najua niko na team yenye si ni watu tunapenda ku grab opportunity wakati itakuja. So the moment zilikuwa inakuja pia sisi tulijua venye tuta utilize hiyo opportunity na ilisaidia, ili move career yangu from one place to another na ili exponentially like ili grow vizuri sana. So yeah.
Watu wengi wana resonate na mziki wako ni vijana wengi mayouth wa urban hapa mjini.
Yes. Yeah.
Lakini hii inakufanyaje wewe pia unabaki umestick kwenye roots yako, kwa community and stuff?
Yeah. Yeah. At the end of the day bado mimi najua niko na the same ID na yenye uko nayo bado. Unaona, hata as much as naweza enda mahali, naweza enda international, naweza enda global, naweza enda anywhere, naweza enda.
Bado lazima roots, that's the only thing niko nayo. Hizo zingine ni made, ni man made, ama nitasemaje, ni vitu tu zina create na society as we go na places zenye nitakuja mpya na influence sasa hiyo. But roots zangu ni hiyo, that's the only thing niko nayo, siwezi create ingine, so lazima ni stick na like na mimi tu, whether ni like it or not.
Ah, safi.
Yeah.
Kuna image fulani pia mwenyewe umeiweka.
Yeah.
Mtu akikuona anaona huyu mtoto wa Makochini, huyu mtoto akishua and stuff, kwa sababu ukija kuangalia unavyovaa, imaging yako, meno hizo ni grills hizo.
Bless. Yeah.
Zenyewe zenyewe.
Zenyewe zenyewe.
Yaani tukiongelea huo mwonekano ambao umeweka, unajua kila mtu waga anajiweka akiwa amejiposition, anajua kuna kitu fulani mimi nakitaka.
Yeah.
Kwako wewe kama Boutross, hiyo image ni kitu gani unakilenga haswa?
Yeah. Ai, nitakuelezeaje? Unacheki mcheki mimi napendanga Mercedes, na mfano Mercedes mbaya.
Aha.
Hata kwa unaipendaje, hawezi pata mpaka ukuwe na mfuko fulani.
Kama kafunga.
Lazima ukuwe na do. Si ati huwezi endesha gari, unaweza endesha gari.
Aha.
Lakini utaendesha Mercedes.
Yeah.
Lazima ukuwe na pesa. Mimi najichukuaga kama brand hivyo. Kama nataka kujichukua kama Mercedes, lazima nikae kama Mercedes ndio nipate kila kitu yenye Mercedes inapata ama inatafutwa na watu aina gani. Unaelewa? So hivyo ndo mi image yangu nakuwa nimeichukua. Mi kitu ya kwanza, mi ni msanii, kitu nauza apart from music yangu ni vile nitatokelezea watu wanione.
So.
So the moment they see me kama hivi venye nakaa, sinapaka kama Mercedes, so obviously mtu ata but napenda Mercedes mbaya.
Wasema gari yako ya ndoto ni Mercedes, lakini
Mercedes gani?
Mi ni mtu wa E-class.
ushaipata tayari ama bado tuko kwenye harakati?
Tuko kwa harakati.
Aha. Tutaipata tu inshallah.
Tutaipata.
Safi, tuongelee muziki wetu, industry yetu ya music.
Yes.
Ukiangalia mwenyewe, kuna baadhi ya wasanii utaona wanajibishana, huu mkali, huu mkali. Kwa wewe ambao umekuwa hapo kwa miaka 10, unaweza iongeleaje tu kama msanii, kama mtu ambaye umekuwa kama mshikadau pia wa hiyo industry?
Mambo ya beef ama vile industry iko?
Kuna beef, kuna ushindani, mimi ni mkali kuliko huyu, wewe tupatiwe stage tuende. Unajua, ni vitu ambavyo umeviona kwenye mtandao.
Oh.
Hatuwataji majina, lakini nadhani kama uko kwenye game unaona tu.
Yeah, of course naionanga.
Yeah.
I mean, beef ni mzuri for rap game. Inakwanga tu hapo for culture. Lakini sidhani kuna mahali itatupeleka. Naona industry yetu sasa imefika mahali watu wanaanza kuunderstand kukuwa msanii ni kitu inaweza kupeleka mahali.
Yeah.
Now investment ya vijana venye wanaweka beef, sidhani beef ni investment inapeleka mtu mahali. Kwanza especially kama juu mimi najua sahii corporate ndio inapatiana pesa.
Yeah.
Kama mimi ni brand ambassador a few products.
Nimekuona ya.
There's a certain image siwezi enda nayo kule. If I understand that, sidhani utainipata nikienda kufanya vitu zingine unnecessary. Plus keki ni big enough. Sidhani nitakula keki yako ni imalizike. Naona me I think me personally na feel collaborations zinaleta more traction than beef. Lakini mtu akikuletea kichwa pia unamwonyesha pia ni mnyama. Ina vile nafaa.
Umeongelea story ya kuwa brand na endorsement and stuff. Wewe nimekuona kadhaa kuna vinywaji na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe kuzipata zile, unafikiri kitu gani kimesababisha?
I mean, apart from blessings too, ni work ethic. Plus nimejieka venye mi niko na labda nimeshika. Unaelewa, huwezi kataa hiyo, kijana ameshika na lazima umarket, utumie kitu yako ku market na mtu ameshika.
Yeah.
So walinichagua hivyo, shout out to them. Lakini bado pia ni work ethics, sidhani kuna kitu kingine na discipline pia.
Yeah.
Najua watu wanaonanga hiyo kitu si important. Hakuna mtu anakupatia ati mamilioni ndio uende ndio ukacheze nayo.
Yeah.
Na sidhani kuna mtu anataka kupatia na vitu free hivyo, na kila mtu anataka kujieka ako na representation ya mtu anaka mtu wa maana, unaelewa? Kama mtu anakuwekea pesa hapo, yeah, so ni vile tu unajibeba.
Aha. Boutross na management.
Yes, nimekuwa nayo since day one until today. Yeah, same same people, yeah.
Mpaka leo. Kwa hivyo unasema miaka 10 umekuwa nayo.
Same same management. Shout out Musau Mumo.
Hii ni timu ama ni management?
Ni team, si wote tunako on the same company.
Uje mbona naulizia hivyo Boutross?
Yeah.
Kwa sababu naamini labda kwenye management waga mara nyingi ni contract, unapata labda tunapiga miaka 5 ikiisha is either we renew ama tufunguane.
Yeah. Yeah.
So kwako umekuwa miaka 10, ndio maana nimeulizia ni management ama ni part of the team tu ya yeah.
Oh, ikianza ilikuwa tu idea. Ikianza mara ya kwanza ilikuwa tu vijana kushikana na kuona kama tunaweza vutana. Over the years ndo tulifanyika kwa official, ndo kwa company. So since hizo days until now bado tuko na banners wengine wasanii na events zetu tunafanya. So Yeah, imekuwa ni kitu imeendelea.
Kwa hivyo saizi ni kampuni, ni kazi.
Yes, ni kazi.
Kuna wasanii wengine ambao wako chini ya hiyo management ambayo mnafanya nayo kazi wewe?
Yeah, tuko na watatu already na a couple of DJs ndani ya umbrella bado.
Oh.
Yeah.
Ambao washaachiliwa tayari ama bado?
Yeah, wako kadhaa wanakuja. Kuna wengine hata tumefanya videos nao. So yeah, ni vijana wanakuja bado.
Doing the same same shrap ama?
Yeah, kila mtu ako na sound yake. Najua our studio si a shrap studio.
Aha.
Our studio ni a musical studio. So anyone mwenye ako na sound yake yenye na feel hata ni sound yenye nataka kupeleka nje. It doesn't matter yenye unafanya shrap ama unafanya hata kapuka ama unafanya hata, it doesn't matter. Bora tu ni muziki, ni muziki. Si management ndio itajua venye itafanya, ita handle the brand.
Lakini wewe watu wamekutambua kama msee wa shrapa.
Shrapper. Yes.
So ukiangalia future shrap ikoje?
I mean, sahii inaendelea bado mzuri sana. Future yake I hope itakuwa better kwa sababu unajua kitu ingine sidhani inaweza kaa vitu zingine kwa mkono zangu sana. Zingine najua mimi nakuwaga msasa godi sana. So yeah.
Oh.
Yeah, I hope tu itaendelea vile tu inaendelea kwa sababu ni fiti.
Sema msee, wewe ni msee wa sagodi sana, mpiga maombi sana pia.
Najua sijasema hivyo, nimesema ni sasa God naamini unacheki kila kitu napata ni blessings, unaelewa?
Oh. Yeah, it's true.
Ni mkono ya kazi yangu, yes, lakini yeah, so penye niko sahii iko place fiti, inaendelea ikikuwa better na najua itaendelea kuwa better tu. So yeah, hapo future yangu najua iko sawa.
Safi. Ungekuwa ufanye mziki na hauchezi huo mpira, Boutross angekuwa anafanya nini?
Ningekuwa chef.
Oh. Pika.
Kupika.
Kitu
Mbona ameshuka mbaya. Shtuke mbaya hivyo.
Akai akai kabisa.
Sky.
ni kitu ambacho unapenda.
Najiamini. Jua anaweza jua.
Eh?
Yeah.
Sana sana mimi hata wengi wengi wako waamini.
Hata mimi nimestuka.
Labda swali lingine hapa kutoka kwa fan.
Yeah.
Anauliza, sijui kama utaweza kusema, utaweza kujibu hilo. Anasema, anauliza muulize Boutross. Hiyo silver aliyovaa kwenye meno, anatuambia gharama yake shilingi ngapi?
Hiyo sitakwambia, lakini naweza kwambia mahali utapata.
Hata akang'olewa meno, anaweza kuja Colgate bwana kwa ajili ya security.
Sije nkangola, sije lakini siwezi ngolewa, but enda tafutie Azi Az, atakutafutia kitu mzuri.
Atafute?
At Azi Az Jewelers.
Oh.
Yani ana nimetengenezeka kila kitu.
Oh, ndio anakuvisha anasema hivyo.
Yani jewelry peke yake. Hii ni mtu mwingine.
Oh.
Najua kuna culture fulani inatokeleza Kenya sahii na ni ile about kila kitu tunataka kufanya inatoka tu huku kwetu.
Yeah.
Naelewa sasa nataka kudunga unadunga juu kuna ma stylist wengi wa noma huku.
Kali sana.
Ni ati tu ni watu local bado.
So hii nguo yenye umevaa ni local.
Yeah.
Pia nani katengeneza hiyo?
Kila kitu mtaani. Hii kwanza niligetiwa na Ivan. So shout out to him, man.
Safi.
Crazy.
Bana, tuko naye bado, Boutross napiga naye story. Kuna post ulipost ilikuwa ni 27 August last month hiyo kama sijakosea. Kwa sema jamani ina come surprise. Nimeingilia pale hivyo kwenye mtandao sioni surprise yote mpaka sasa. Ama ni ngoma ambayo amefanya na hiyo.
Imejaa.
Achana hiyo. Hiyo surprise inakuja ni nikisema saa hii
Bado. Kwa hivyo bado surprise haja.
Jaibu
ijatoka bado, but yeah, inakuja very soon. It's something yeah, ni kubwa sana,
kubwa.
Ni mziki, bidhaa ama nini?
yeah. So mambo yangu ni mziki, mambo yangu ni mziki mostly, yeah. So yeah, ni kitu ya mziki inakuja na announcement fulani.
Safi.
Yeah.
Bana, inabidi mnakaa mkao kula pale karibu tuna social pages zake Boutross pale kwenye mtandao. Sababu mimi pia niangalia pale nikasema, surprise gani? Mkapekua sioni, sioni, sioni. Nikaona ngoma pale anafanya na jamaa anaitwa ni Ganzi ama anaitwa nani?
Guns.
Yeah.
Yeah.
So nikasema hii ndio surprise ama inakuwaje?
Kuna kijana wa Seychelles huyo.
Akija tunamuuliza.
Yeah.
Bado surprise hajaondoka.
Bado hajaanguka.
Inabidi una stick. Boutross uko single ama kwa sababu hiyo shughuli pia tunaifanya hapa.
Mimi wapi? Mimi niko single mimi.
Uko single?
Niko single.
Ama tu connect kabisa sasa hii, usitoke hapa bila mtu.
Staki, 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 staki. Sitaki kurudi huko tena.
Huyo ni kama amepatana na watu wa Nairobi.
Ati mchezo ya town.
Mcheza town hapana. Wacha sasa hii acha nitafute pesa kwanza.
Ngori. Ndio hiyo.
Kiukweli lakini kabisa unasema uko mansolo mtu wangu.
Niko mansolo sasa hii.
Oh. Unasema hauna haraka, ni pesa kwanza itafutwe.
Asina haraka sasa bro. Sasa nitafute pesa. Wewe unajua hii Nairobi, hii Nairobi utachizi. Cheza cheza tu hivi. Acha tu. Acha.
Na Msanii, unajua mimi nikisikia msanii anasema yupo single, kwangu kidogo aga iniingii, yani nashindwa, aje
Kwa nini? I think you unatumia ile rule number 5, eh?
Rule number 5 ni gani?
Ni gani hiyo? Hata mimi sijui, hebu tuambie jina, si gani hiyo?
Ni gani?
Google rule number 5.
Tuambie tu, tuambie.
Tuambie at least tujue.
Rule number 5.
Tuambie kabla tu Google, tueleze tu.
Let them Money over love.
Money over.
Let them not know your next move.
Oh, okay. Ndio ni kweli. Let them never know your next move.
Rule number 5.
Safi. Ila sasa tunataka kujua next project ni gani kutoka kwako Boutross?
Niko na something, niko na project nataka kutoa before the end of the year. Ina include other surprise features as usual. Unajua mimi ni mtu wa ma features na naona na features kali kali, so it's part of the surprise bado nafaa kupatia watu, so yeah, expect something new, something totally different, probably a new sound from Boutross.
Yeah. Tumeongelea story za wewe kuwa single. Na hapo pia swali linatokea hapo tu, umewezaje ku maintain healthy personal life na muziki ama uselebu?
Kwenda gao mapema.
Oh.
Ama tuna sele, ama unazima.
Mapema saa ngapi?
Ai.
Mapema saa ngapi?
Mapema si nile nikishamaliza kazi yangu ama nikishamaliza show narudi home naenda kuwatch ka movie hivi ama naenda kurecord.
So wewe ni mtu indoors sana.
Ah, hiyo ni uongo sasa. Yeah. Najua kuna ile discipline ya kujua wakati wa kuhepa na wakati wa kutohepa. Naelewa, So kuna time nilikuwa vulnerable kwa hizo vitu. Unajua kila mtu lazima
Yeah.
Lazima leo ndio ujue.
apigwe viboko mara kadhaa ndio akwe.
Yeah.
So yeah, so nilijuanga time ya kuhepa na time ya kubaki. So yeah.
Tukiachana wewe kufanya muziki, Boutross, free time unataka kujinice, unataka kujibamba na maboys and stuff.
Yeah.
Waga sherehe yako ni gani?
Si tunakuanga tunapendanga road trip sana. Si tu tunapenda kutoka nje kwenda kuona vitu nini. Tunapenda sceneries mahali watu wote wanapenda kutusumbua kwa sababu yeah, tunapenda play loud music. So napenda kutoka toka nje kidogo, yeah.
So mbali msumbwane na mtu. Kuna vijana wengi wanakusikia.
Yes.
Wamekuwa wakikusikia.
Yeah.
Una ushauri gani kwao, labda upcomings ama vijana tu?
I think naweza ambia tu keki ni bigi. Waendelee, unaelewa. Saa zingine najua tu lazima utashinda. Mi experience yangu imenifundisha kuna place utaumia, kuna place itakuangusha, lakini usiposimama una prove to society right that hii ni ya, kama ni brukenge ni brukenge. Lakini kama ni mse unaamini unataka kuchange kitu, na kujidanganya ndo the worst thing. So kama unataka kujidanganya unajiamini wewe ndio ule msee na unafaa kukudu kitu, isikuangushe. So kama umeingia muziki na unaamini unaenda kwa mtu, ing'ang'ane hadi mwisho, so isikuangushe. Ikiangusha sasa Buti alikwambiaje?
Yeah, tukimwacha Boutross hapa Kenya, msanii gani unamsikia sana?
Yes. Sidhani kuna wengi sisikizi, na napenda local music, napenda local music mbaya. But niko na fans, niko na Bensoul, niko na Lil Maina, niko na there's a lot of cats napenda kusikiza because kuna wengi wanatoa at a different type of music yenye si watu wengi wanatoa kwa industry yetu, so I prefer kuwasikiza more, lakini niko na playlist ya Wakenya wengi.
Alright.
Yeah.
So Boutross, tukimalizia, unaambiaje Wakenya wanakusikia saa hizi, fans wako wanakusikia saa hizi, wapo on kabisa.
Yes.
Maneno yako ya mwisho kwao.
Manze nashukuru tena tena sana manze, hiyo support kila mtu ananipatia.
Yep.
Just wajue tu sitaangusha na naendelea tu kuwapatia even better. Sasa hivi tunatoka hapa sasa tunaenda international kuenda kabisa. Yeah, so mafans wangu endeleeni kusupport trap, endeleeni kusupport local music, local talent, na sisi tunasepa kusepa. Hello.
Safi bro. Shukrani sana kwa kuja.
Shukuru pia.
Kutakia all the best man.
Same bro.
Safi.